Mwezi Novemba 2020 uchaguzi wa Marekani umefanyika na Joe Biden ametangazwa kuja kuiongoza Marekani kwa miaka 4 akiwa na mwanamama Kamala Harris anayekuwa makamu wake wa rais. Na leo nataka nikusimulie kidogo kuhusu makamu wa rais mpya wa Marekani, Kamala Harris. Kamala Devi Harris mwenye umri wa miaka 56 alizaliwa Oktoba 20 mwaka 1964. Aliondoka kwenye kinyang'anyiro cha kuwania urais kwa chama chake mwezi Disemba baada ya kutofanikiwa kushinda katika mchuano wa uteuzi wa kiti cha urais wa chama cha Democratic. Huyu alizaliwa kule Oakland, California kwa mama mwenye asili ya Kihindi na baba Mjamaika. Kamala ameitumikia Marekani kama seneta asiyekuwa mzoefu tangu mwaka 2017 na anakuwa Marekani wa kwanza mwenye asili ya Kihindi na Marekani wa kwanza mweusi, lakini pia mwanamke wa kwanza kuwa makamu wa rais wa Marekani katika historia ya taifa hilo. Akizaliwa kule Oakland, California, Kamala alimaliza chuo kikuu cha Howard na California Hastings College of Law. Alianza kufanya kazi katika kaunti ya Alameda akiwa mwanasheria katika ofisi ya mwanasheria wa wilaya kabla ya kuajiriwa kwenye ofisi ya mwanasheria wa wilaya wa San Francisco. Mwaka 2003 alichaguliwa kuwa mwanasheria wa wilaya ya San Francisco na baadaye kuchaguliwa kuwa mwanasheria mkuu wa California mwaka 2010 na kuchaguliwa tena 2014. Kamala Harris alimshinda Loretta Sanchez mwaka 2016 kwenye uchaguzi wa Senate na kuwa seneta wa pili Marekani mweusi na Marekani mwenye asili ya Asia wa kwanza kuwa seneta wa taifa hilo. Akiwa seneta alichangia katika marekebisho ya sheria ya afya, sheria ya uraia kwa wageni wasiokuwa na document, The Dream Act, sheria ya matumizi ya silaha kubwa pamoja na marekebisho ya sheria za kodi. Kamala alipata umaarufu mkubwa baada ya kuanza kuukosoa uongozi wa Trump, hasa baada ya kumpendekeza Brett Kavanaugh wa mahakama kuu aliyekutwa na skendo ya ngono. Kamala Harris alijitosa kwenye kinyang'anyiro cha urais kwa chama chake cha Democratic akipambana na Joe Biden baada ya kumaliza kampeni zake Disemba 3, 2019. Alitangazwa kama mgombea mwenza wa Biden Agosti 11, 2020. Novemba 7, 2020, Wamarekani wakachagua tiketi ya Biden na Kamala na anakuwa makamu wa rais wa pili asiyekuwa mzungu kutawala Marekani, ukiacha Charles Curtis aliyekaa kwenye nafasi hiyo kuanzia mwaka 1929 mpaka 1933 chini ya Rais Herbert Hoover. Wachambuzi wanamuona ni mdogo kwa umri na mwenye nguvu ya kuzungumza katika midahalo, na kama binti mhamiaji anahamasisha kuongezeka kwa utoaji fursa kwa watu wa jamii mbalimbali katika chama cha Democratic. Zaidi ya hayo, anafahamika kupitia vyombo vya habari kwa kampeni zake za kuwania urais mwaka 2019, na kwa muda wa katikati ya mwaka jana, baadhi ya kura za maoni zilimweka katika nafasi ya kwanza. Wengi miongoni mwa mahasimu wake katika kuwania kiti cha makamu wa rais hawakufikia kiwango cha kuchunguzwa cha aina hiyo. Kwa hiyo hapakuwa na ushahidi kwamba wangeweza kuhimili wadhifa huo. Faida nyingine aliyokuwa nayo ambayo inapuuzwa kumuhusu Bi Harris ni urafiki aliokuwa nao na marehemu mtoto wa kiume wa Bwana Biden, Beau, ulioanzishwa wakati wote walipokuwa wanasheria wakuu. Bwana Biden anathamini sana familia na uhusiano huo huenda ulimrahisishia kumchagua. Swali linakuja, je, anatosha kuongoza? Baadhi ya wachambuzi wanasema wanawake wanapaswa kujithibitisha kwenye kampeni kwa njia ambazo wanaume hawafanyi bila kujali jinsia kwa wapiga kura. Wanasema wanawake ni lazima waoneshe uwezo pale ambapo watu wanachukulia uwezo wa wanaume ni jambo la kawaida. Kura ya maoni iliyofanywa na Economist YouGov mwezi Agasti ulionyesha kuwa makamu wa rais aliyepo madarakani aliongozwa kwa uchache wa kura wa watu wanaompenda akilinganishwa na Bi Harris. Robo ya Wamarekani walioshiriki kura hiyo ya maoni hawakuwa na uhakika kuhusu uongozi wa Bi Kamala Harris, huku asilimia 14 wakitoa kauli sawa na hiyo kumuhusu Bwana Pence, makamu wa rais anayemaliza muda wake. Kura ya maoni ya YouGov ilibaini kuwa Wamarekani wengi, asilimia 56, walihisi Bwana Pence alikuwa na nafasi nzuri kuwa rais ikiwa Bwana Trump hataweza kuhudumu, huku asilimia 50 ya wengine wakiwa na maoni sawia na hayo kumuhusu Bi Kamala Harris. Alipojitambulisha kwa Wamarekani, Bi Harris mara nyingi aliangazia familia yake kuwa yeye ni mama wa kambo wa watoto wawili na maadili yao. Alizungumza namna alivyolelewa na mama mmoja pamoja na familia yake mchanganyiko imekuwa muhimu kwa jinsi Bi Kamala Harris alivyojinadi kama mgombea mwenza. Hayo ni machache tu kwa Kamala Harris, makamu wa rais mpya wa Marekani.